Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohammed Aboud amesema serikali itaifanyia kazi matokeo na mapendekezo ya tathmini ya kanuni za afya kimataifa iliyofanywa hapa nchini. Waziri Aboud ameeleza hayo wakati akifungua warsha ya siku 5 ya kujadili tathmini hiyo iliyoandaliwa na wataalam wa kimataifa kutoka nchi 18 barani Afrika. Taarifa ya Zuhura Mgeni inasomwa na Hamisi Wali.
Amesema taarifa ya awali ya tathmini hiyo inaonyesha kuwa yapo maeneo ambayo Zanzibar bado hayajafanya vizuri cha afya na kwamba serikali itajipanga ili kuweka mipango bora itakayofikia vigezo vya kimataifa. Waziri Aboud amewahakikishia washirika wa maendeleo, wahisani na wataalamu waliofanya tathmini hiyo kwamba serikali itashirikisha wizara nyingine zitakazogusa masuala ya afya ya jamii kutatua changamoto zilizojitokeza.
Catalyze internal conversation within the level of the government, including the exploration of the external and internal resources for IHR implementation in Zanzibar. Very soon, we also look forward to the development of the next step, the National Action Plan for Health Security. Distinguished guests, ladies.
Mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Anda Michael amesema taarifa kamili ya tathmini hiyo itakayotolewa itaweza kutoa dira kwa serikali katika kuweka mpango mkakati wa kuimarisha huduma za afya Zanzibar.
The third one is conducting board training on surveillance, response and management, followed by an institute routine capacity building by improving on the infrastructure and equipment. And last one is conducting simulations to test the plans to operationalize.
Akiwasilisha taarifa ya awali ya tathmini kanuni za afya, mwenyekiti wa wataalamu walioendesha tathmini hiyo Dr. Ambrose Jasuna kutoka WHO amesema Zanzibar ina fursa kubwa ya kufanikiwa kiafya kama ilivyofanikiwa katika kudhibiti malaria iwapo mkazo zaidi utawekwa.
And as the director said earlier, the process has begun and we are very sure from the way we have worked in the course of the week that things will work accordingly. So I have some examples on what we have found to indicate the commitments of Zanzibar.
Ni Hamisi Wali, ZBC.